Ni vizuri sana Mungu aweze kunenea moyo wako, moyo wako ufunuliwe, moyo wako upate nafasi ya Mungu kuingia. Mungu aingie ndani ya moyo wako aweze kukunenea. Kuna mlima katika maisha yako. Haleluya! Mlima ambayo umesababisha safari yako imekwama, mlima ambao umesababisha wokovu wako umekwama. Uliokoka vizuri sana, lakini kuna mlima ambao unasababisha wokovu wako unadharauliwa. Haleluya! Uliokoka vizuri sana, lakini kuna mlima ambao unasababisha hata watu hawakuheshimu. Bwana asifiwe. Hiyo dhambi inasababisha maisha yako kuendelea kudharauliwa. Hiyo dhambi inasababisha boma lako kuendelea kudharauliwa. Hiyo dhambi inasababisha hata mke wako akudharau. Hiyo dhambi inasababisha mume wako asikuheshimu, akudharau. Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba ni mlima. Bwana akasema kuna nafasi ya Mungu kuzungumzia moyo wako.
Yeah. Yeah.
Haleluya!
Amen.
Fungua moyo wako, mwachie Mungu nafasi.
Yeah. Amen.
Mungu anenee mlima, mlima ambao umekwamisha maisha yako, mlima ambao umekwamisha wokovu wako, mlima ambao umekwamisha safari yako. Haleluya! Milima mingine ni migumu kupanda. Unafika kwa mlima. Tulipokuwa tukitoka kule penye tulikuwa kwa dada yetu, nifika pale kwa mlima ka mlima kengine, nikaambia wachungaji, ai bwana, hapa hata miguu inaonyesha tu ni mlima. Bwana asifiwe. Sababu kalikuwa kasito kupanda, lakini tukajikaza tukapanda.
Yes.
Kuna mlima ambao umekukwamisha, jikaze.
Yes.
Hata kama ni dhambi, sema kuanzia leo imetosha.
Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni udhaifu wa kiroho, sema kuanzia leo imetosha. Haleluya.
Amen.
Hata kanisani tumeshindwa kubarikiwa.
Yeah.
Bwana asifiwe. Ikifika wakati wa kutoa sasa, hiyo ndio mlima wako.
Yes.
Wakati wa kutoa, vile mchungaji alikuwa akisema, wakati wa dhabihu, wakati wa sadaka. Sasa huo ndio wakati ambao kama ni mwimbaji anafunga macho. Sasa anaimba kama amefunga macho, atafungua kama wameshatoa. Bwana asifiwe. Huo ni mlima. Kama ni mama ako na mtoto, sasa saa hiyo ya matoleo.